Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Tuko hapa Arusha, Yesu ametupanda kwenye mdongo mzuri. Haleluya. Ni tuko na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Bado tuko na lile darasa letu. Yawezekana leo ni mara yako ya kwanza, tafadhali. Kuna vipindi vingi sana ambavyo vimepita hapo nyuma. Ili tuende sawa sawa, ili tuende sambamba, ni kuombe sana mwana wa mfalme Yesu. Hebu jitahidi kurudia vile vipindi ambavyo toka tumeanza. Kuna kitu utakipata, kuna kitu utakipata. Tulianza na kurudisha vita langoni, then tumekuja kwenye roho ya upendeleo. Sasa tunakuja kwenye eneo jingine. Haleluya, haleluya. Ninampenda Mungu, hajawahi kutuacha. Ametuchora kwenye kiganja chake, kiganja chake kitakatifu. Bwana ametuchora. Mimi Glory amenichora. Wewe je? Matumaini yangu umechorwa. Ndiyo maana unafuatilia vipindi hivi kwa habari ya ukombozi wa mtoto wa kiume. Umeenda, umeenda. Wakati mwingine imefika mahali umeshindwa, umeshindwa. Unajua, wakati mwingine Mungu anaweza kutuangalia na kusema kwamba hawa watoto wangu niwasaidieje? Mbona wameamua tu kujilelea watoto wao peke yao wakijua kama ni mali yao. Kwa hiyo Mungu akaamua kunyamaza ili atuache tutumie akili zetu kwa habari ya mtoto wa kiume. Hatujui thamani yake, hatujui utu wake, hatujui huyu mtoto wa kiume amebeba nini, hatujui, yani tunamuona tu na kumnenea mvuta bangi yule, na kumnenea mlevi yule, na kumnenea shoga yule, na kumnenea hivyo. Yani kwenye midomo yetu sisi watu wakubwa, kwenye midomo yetu sisi wazazi, kumejaa kumnenea mtoto wa kiume mambo ya ajabu ajabu tu. Huoni utukufu wa Mungu kwa mtoto wa kiume. Huoni ufahari wa kimungu kwenye mtoto wa kiume. Huoni kwamba umepata upendeleo. Haleluya, umepata upendeleo. Mwanamke mmoja akaniambia, mwalimu, mimi naomba uniombee ili nizae mtoto wa kike. Nikamwambia hapana, sikuombei. Madam, una watoto wa kiume wangapi? Wako wanne. Basi acha waendelee kuja tu kama Bwana amekupangia. Mimi ni nani nigeuze? Hapana. Hebu kabla tujaendelea, funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tumenyanyua macho yetu juu kukuona kule Kalvari Bwana, ulivyokuwa mtakatifu wa watakatifu Ebeneza. Katika jina la Yesu Kristo aliye karibu mahali hapa Mungu wetu, karibu tumenyenyekea, karibu hatuwezi peke yetu. Naomba Yesu uwepo wako, naomba Yesu nguvu zako, naomba Yesu mamlaka yako, utukufu wako Ebeneza, nguvu zako Jehova Nisi, Bwana zikasimame, na zaidi ya kusimama Bwana, uwepo wa damu yako yenye thamani ikashuke Baba yangu. Anza pamoja nasi, tutakurudishia utukufu Bwana, maana umetuzingira mbele na nyuma kwa upanga wenye makali huku na huku. Sifa ni zako, usituache wala usitupite, na Roho Mtakatifu karibu, tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Tuko darasani. Darasa langu ni darasa la ukombozi. Lina kalamu, lina daftari, lina Biblia. Hii ndio uongozi wetu. Hamu yangu natamani kesho uje kuwa mwalimu kwa watoto wako. Hamu yangu natamani mashuleni kumekuwa na upungufu sana wa vipindi vya dini, hakuna walimu wanaokwenda mashuleni. Natamani uende, haleluya. Natamani uende, Bwana asifiwe sana. Natamani uende, Mungu asifiwe. Natamani Yesu akupake mafuta. Umekaa jirani na shule, uko jirani kabisa na shule, na kipindi cha dini unaona watoto wanarukaruka tu, wanatukana, wanafanya vituko vituko tu. Hata na wewe umeokoka, na wewe umempa Yesu maisha. Husikia hata moyoni kwenda kumwambia mkuu wa shule, ninaomba nafasi nifundishe hapa, ninaona darasa hili halina nini, halina mwalimu.
Wewe umekaa tu, uko busy na kazi yako. Kwa hiyo umuhimu wa haya masomo, umuhimu wa haya madarasa, wito wangu watu wazima wote tuwe walimu kwa watoto wetu, tuwe walimu kwa watoto wa jirani zetu, tuwe walimu kwa watoto wa kaka zetu, tuwe walimu kwa watoto wa mikoa mingine, tuwe walimu hapa Tanzania, tuwe walimu na Nairobi, tuwe walimu, tuenee. Kwa sababu darasa la kwanza la kufaulu kimaisha kwa mtoto linapatikana wapi? Linapatikana kwa wewe mwenyewe. Kwanza unayekaa na mtoto wako, kwanza ambaye wewe unaona watoto wanacheza pale. Kipindi hiki imekuwa ni cha tofauti sana. Mtoto anatukana eti kwa sababu sio wako, unasema hapana, mi siwezi kuongea naye. Mimi ninaongea naye na samahani, mlioko nje sheria zenu zitimilizeni na mzishike, na Mungu awasaidie kuzishika. Tulioko huku Afrika, sisi kuchapa mtoto kwa kumfundisha ni kitu cha kawaida, cha kawaida kabisa. Biblia yenyewe inasema usimnyime mapigo mtoto. Kwa hiyo walioko nje hilo lisiwaguse, ila tulioko huku ndani ya Tanzania hii ya Afrika, jamani, kumfinya mtoto kuna shida gani? Hamna shida. Ili akae sawa ni kumfinya. Kwa hiyo mimi ninapogundua watoto wanatukana, mtoto anamtukana mwenzake, anafanya kitu cha ajabu ajabu, mimi huchukua kiboko na kumfuata na kumchapa kiboko. Na sikumbuki kama nimewahi kuvamiwa na wazazi waje waniulize kwamba kwa nini umepiga mwanangu. Kuna mtu mmoja nilimvizia, nikasema huyu akija kuanza kunishambulia huyu sasa itabidi tuende kwenye vyombo vya sheria tukasaidiwe, kwa sababu mimi nimeonya mwanae, kwa sababu yale anayomfundisha mtoto hayatamsaidia. Kwa hiyo mimi nimekaripia. Baada ya kukaripia analeta shida. Bahati nzuri yule mama hakunifuata. Kwa hiyo mimi ninaona umuhimu wa mtoto, nikaona mtoto anatukana mwenzake, nikaona mtoto anafanya mambo ya ajabu, nikaona mtoto yuko kwenye ngono, nikaona mtoto yuko kwenye vitu vya ajabu ajabu, alafu nikamkemea. Biblia inasema kwamba heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitaitwa heri kwa sababu nimemsaidia yule mtoto. Na toka nimeendelea kuwafuatilia watoto na kuhakikisha kwamba mabaya hayatajwi kwao, kwa wale niliowakuta na kuwaonya wamebadilika. Leo wengine wanakuja mpaka nyumbani. Leo wengine wananifurahia sana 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 sana. Ni kwa sababu gani? Ya ule. Kwa hiyo kumbe mtoto anapenda kuonywa, kumbe mtoto anapenda kukaripiwa, kumbe mtoto anapendwa kujengewa msingi mzuri, msingi mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata sasa Bwana ametusaidia. Tukiondoa yale matabaka, mimi ninaona tutaujenga mwili wa Kristo. Leo hii Kristo angekuja kwa habari ya nini, ya Wayahudi tu, kwa habari ya watu wa Israeli tu, sisi mataifa tungepatikanaje? Ngozi yangu mimi na ngozi ya Myahudi ni vitu viwili tofauti. Lakini yeye alikuja kwa ajili ya Wayahudi, ila unaona vile ambavyo sisi huku tumeipokea hiyo neema, na leo sisi ndo tumekuwa na mamlaka ya kimbingu zaidi kuliko hata wana wa Israeli. Kwa hiyo Yesu alivunja udini, Yesu alivunja utabaka. Imefika mahali tunajichanganya wenyewe kuweka matabaka kwa watoto wetu, kwamba mimi mwanangu ni mwanangu tu, mwanangu nitaonya mwenyewe, mwanangu nitakaripia mwenyewe, mwanangu. Hapana bana, tutoke huko Waafrika wenzangu, kwa sababu sisi jadi yetu ina mafundisho yaliyoshiba. Yaani hata anapotembea mtoto wa Kiafrika, hata anapotembea unamuona yuko tofauti, yuko tofauti kabisa na wengine. Kwa sababu gani? Tumelelewa. Haleluya. Hatukunyimwa vichapo, hatukunyimwa viboko. Kwa hiyo mama wa mtaa yule amuone mtoto wa mtaa yule ni mtoto wake, baba wa mtaa yule amuone kijiji kile kingine ameenda kuna mabaya yanafanyika, yeye ni mtoto wake. Utaona vile mambo atakavyoenda vizuri mno. Tutapunguza sana wimbi la mambo mabaya, eh?
Unakuta kesi zinakuja hapa, mwalimu niombee mwanangu amekuwa shoga. Sio shida kumuombea, naweza nikamuombea, lakini jambo la kufungua nafungua Mungu, si eti nitakuwa nimemsaidia, kwa sababu malezi aliharibiwa, malezi hakuyapata. Umeona, akaacha mwalimu dunia akamfundisha. Turudi kwenye malezi, turudi kwenye malezi, mwana wa mfalme Yesu, turudi kwenye malezi. Tumefeli pakubwa sana. Wewe unayenisikiliza, Bwana akupatie neema ya kuona mtoto wa mwenzako kama mtoto wako, ya kuona binti wa mwenzako kama binti yako. Wacha nifafanue hapa. Si kwamba kila mtoto ambao sio wako atakuelewa. Hapana. Mimi nimekaa na watoto wengi sana ambao hata sijui makwao. Wako walionielewa, lakini wako walionitenda. Walionitenda labda inaweza kawa nusu kabisa, lakini wale waliokimbilia kwa Yesu wamekuwa chachu ya kuchachusha wengine, wapo na wao ni nusu yao. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusiogope. Sio kwamba wakati mwingine ni unaweza ukahatarisha maisha yako, maana unapokea mtoto alikotoka, pengine ule mtoto ni nyoka kabisa, pengine ule mtoto ni mbaya kweli kweli, lakini wewe timiza kusudi la kimungu. Haleluya! Wewe timiza. Heri wapatanishi, hao nao wataitwa wana wa Mungu. Hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako. Na unapofanya kazi ya Mungu kwa habari ya mtoto, awe wa kiume awe wa kike, kwa habari hiyo unapofanya hiyo kazi, jua kabisa kwamba humfanyii mwanadamu, na usifikiri kwamba mwanadamu atakulipa. Sijawahi mimi lipwaga na wanadamu, hapana, hapana. Tena kwa mfano kama watoto ambao nimewalea, watoto ambao nimekuwa nao, hakuna mzazi ambaye aliwahi kupiga hodi hapa kwangu akasema mwalimu naleta kilo 10 za sukari, mwalimu pole na hongera. Sijawahi onaga. Nikikabidhiwaga watoto na wazazi wananiblock na simu zao. Na saa zingine huyo mtoto unakuja unampokea miezi miwili, miezi mitatu, mwezi wa 4 anakuibia na anaondoka, na mahali hata ukimbilia hata ujui. Ila tusikate tamaa. Heri wapatanishi, hao nao wataitwa wana wa Mungu. Haleluya. Karibu sana kwenye chama cha kupatanisha. Karibu sana kwenye roho ya upendeleo kwa habari ya upatanishi. Bwana asifiwe. Hawa watoto wanakuwa wameharibika kweli kweli. Hawa watoto wanakuwa wabaya haswa. Jamani, ni wabaya. Ya, katika hilo nikiri. Kuna comment moja promover mmoja akacomment akasema, yaani dada Glory, ungenipa hao watoto wako mimi ni masaa mawili tu ungekuja kuwachukua, hawana vichwa. Ni kweli unaweza ukang'oa kichwa cha mtoto wa watu, ni kwa sababu hujaitwa. Lakini ukiitwa, kwani mimi sinakataaga tu? Nakataga mpaka natangaza kabisa, mimi sitaki tena watoto, sichukui tena watoto, vimepanda vimeshuka. Woi, kwani hata mwezi unapita foleni inaanza tena, wanakuja wenyewe. Kwa hiyo ukiwa umeitwa utapakwa mafuta kwenye hilo eneo. Haleluya. Ikiwa umechorwa kwenye kiganja kwa habari ya huduma fulani, kwa habari ya eneo fulani, hata kama ni chungu kiasi gani, hamna, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu kidogo kidogo, unaenda tu. Tunatembea kidogo kidogo, ni kinyata nyata, ninatamani kuunyakuwa uzima wa milele, ulimwengu utanipeleka wa. Umeona eh? Utakuwa na wimbo, utatembea mwendo mdogo mdogo, unamrudishia mtu utukufu, Mungu utukufu. Hebu ngoja kingine tusaidiane. Kuna uwezekano mkubwa wakati unafanya kazi ya Mungu ambao sio ulioitiwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kunyimwa taji. Na wengi wamekuwa wanakwepa huduma zile zilizo ngumu, wanakimbilia zile huduma zilizo rahisi. Hapana, ndo yale yale kwenye vile vipindi vilivyopita nilikwambia, unafanya kazi ya Mungu, haufanyi kazi na Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba mkono wa Mungu utelemke kwa kila mwanamke, utelemke kwa kila mwanaume, ujue karama yako ni nini, karama yako imewekwa wapi.
Usije ukawa unabeba, unafanya wewe unasema niko kwenye utumishi, kumbe unafanya huduma ya mtu mwingine, huduma yako umeiacha. Umeona eh? Hivyo wote tukachangamana, wote tukashirikiana, hili wimbi la teso la watoto litaisha. Unajua kila mtu akimpenda mtoto, kila mtu, mtoto wa jirani akamwona ni mtoto wake, mtoto wa wilaya ile akamwona ni mtoto wake, mtoto wa mkoa ule akaona ni mtoto wake, akaenda mpaka nje za nchi akaona ni mtoto wake. Unajua huo upendo utazaa kitu kikubwa sana kwa huyu mtoto, na utazaa maonyo mazuri sana. Tena kitu kingine chokuwa ujue, mtoto aliyemaanisha kupokea maonyo atakuona wewe ni wa thamani sana ukimuonya, hasa ukiwa kama sio ndugu yake. Atakuelewa vizuri mno. Atasema mbona huyu mtu ameniambia hata sijui ukoo wake. Wana masikio wanaelewa. Haleluya. Kamata daftari lako, kamata kalamu yako. Somo letu la leo, somo letu la vipindi hivi tumebebwa na Malaki 3:7. Somo letu linasema nirudieni mimi. Haleluya. Nirudieni mimi. Bwana sifiwe. Nirudieni mimi ni amri ya Mungu hiyo, sio amri ya Glory. Nirudieni mimi, asema Bwana. Ni Bwana ndo anasema katika Malaki 3:7. Katika Malaki 3:7. Hilo ndo somo letu la vipindi vyote vitakavyoendelea kwenye hicho kipengele. Kwa hiyo tumetoka kwenye rudisha vita langoni, tukaingia kwenye roho ya upendeleo. Sasa tumeingia kwenye kipengele kinachosema nirudieni mimi. Yesu anasema, anakuita, nirudieni mimi. Enyi mliopotea, nirudieni mimi. Haleluya. Malaki 3:7. Malaki 3:7. Malaki 3:7. Malaki 3:7 inasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Tokea siku ya baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Haya maneno ni ya Mungu mwenyewe. Ndiyo maana nimeanza somo letu linasema nirudieni mimi. Bwana anakuita wewe uliyemkatia tamaa mtoto wako. Bwana anakuita wewe uliyeacha huduma yako ukakimbilia kwenye huduma za uimbaji, ukasema leo mimi ninatunga nyimbo na kuanza kumwimbia Mungu, maana hiyo si ni kazi tu. Ingekuwa hivyo mimi ningeacha hii huduma ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni, ningeliacha. Nina sauti nzuri, ningeenda kwenye kuimba, ningeenda kwenye praise and worship, hivyo ningeenda. Lakini ukitoka nje ya kusudi la Mungu, hautasimamia lile kusudi la Mungu. Uking'ang'ania na kalama ambayo sio yako. Nilishaachaga. Yaani hivi nikikwambia nilitoka huko, nimeenda Bible school nimesoma. Nimetoka tu Bible school nilivyomaliza tu, nikasema mimi hamna, taki, kaacha. Nilivyoacha nikajiunga na bendi ya kusifu na kuabudu, bendi ambayo ni kubwa tu hapa Arusha. Nikaanza sasa, nyimbo zinaimbwa. Ilikuwa yani inapiga live, sio zile za kurekodi afu na mtu mwingine uimbie zile za kurekodi zile. Ile bendi ilikuwa inapiga live. Sasa yule kiongozi wa ile bendi akasema, yani Glory na sauti lake lizito, yani huyu akianza kuimba tutamweka sauti ya pili ile nzito, huyu yuko vizuri sana. Kwa nikaanza, wakanifananisha na mwimbaji mmoja, mwimbaji mkubwa tu. Wakasema huyu sauti yake inafanana kama ya fulani. Wakanipamba kweli kweli. Na nakumbuka siku hiyo alinikuta nilikuwa nafundisha watoto.
Kwa hiyo wakanibembeleza bembeleza, nikaingia kwenye ile bendi. Kuingia kwenye ile bendi tukaanza nyimbo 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 nyimbo. Haya haya, tunaalikwa mara Shinyanga, mara wapi, mara wapi, tukaanza kwenda. Kuna sehemu nataka kufurahia. Sasa tukaanza kutofautiana nyimbo zinazotungwa ni nyimbo kama za maombolezo fulani hivi, ni nyimbo za maombi. Sasa wakianza kuimba, mimi nahama kabisa kwenye ile hali ya wimbo. Umeona? Nahama kabisa kwenye ile hali. Yaani wenzangu wanaimba kama wimbo. Umeona eh? Kipindi hicho miaka hiyo kulikuwa hakuna kurekodi. Na hizo nyimbo zote ambazo tulikuwa tunaimba kwenye ile bendi, hakuna hata wimbo mmoja uliorekodiwa. Hakuna. Sasa mtunzi amesimama, ametunga wimbo, amekuja kutufundisha, ikaanza kuonekana tofauti tofauti. Wenzangu wanaimba kwa kulembesha sauti na kwa kuvutia watu wengine, mimi nafunika na macho, naimba rohoni. Umeona? Bali msalipo mfungapo msiwe kama wanafiki. Umeona eh? Yaani mimi ninaingia roho. Sasa ile nikianza kuimba rohoni, mapepo yanaanza kulipuka. Kwa nini nisifukuzwe kwenye ile kwaya, kwenye ile bendi? Mara kuvaa nguo sijui zimebana, sijui zimefanyaje, nguo ziwe kwenye magoti, ikaanza kunishinda. Ikaanza kunishinda. Baadaye waliniambia tu, kaniambia kwamba hapana, hapana Glory, si tunaomba wewe rudi tu kule kwa watoto. Kwa sababu sisi tukianza kuimba wewe unafunika macho alafu na mapepo yanalipuka. Umeona? Nikajigundua mimi hapana, huku hamna. Mimi ni kwa watoto. Nikarudi kule. Nilivyorudi kwenye kusudi, mwana wa mfalme Yesu, pale Biblia inaposema kwamba nirudieni, nikarudi. Haikuwa rahisi. Fuatilia shuhuda zangu kwenye Promover TV. Huu mwito haukuwa rahisi, wala haikuwa rahisi mimi kuikubali. Haikuwa rahisi, mwana wa mfalme Yesu. Kwa hiyo nilivyorudi ndipo Mungu sasa akaanza kutembea na mimi. Akaanza kutembea na mimi kwa upana sana na kwa ukubwa sana. Nguvu ya Mungu ikaanza kutembea na mimi. Kumbuka kwamba nimetoka chuoni, nimekuja huku kwenye uimbaji. Uimbaji huko nikafukuzwa maana sifanani. Kwa hiyo bado narudi pale pale, rudi kwenye kusudi. Nirudieni mimi, Bwana anasema. Baada ya kurudi kwenye kusudi, baada ya kurudi kwa watoto tena wa mazingira magumu ya rohoni, yaani watoto wanaruka na ungo, sisi stori zetu mimi na watoto wangu, yaani tunapiga story. Siku moja tulikuwa tunapiga story, mama mmoja akakatiza hapo akasema, mnaongea mastori gani hayo? Nikamwambia sisi ni vitu vya kawaida, yaani vya kawaida kabisa. Tunaongea tunaongea tunaongea, baadaye nakuja namkamatia hapo, namwambia sasa, ndugu yangu wewe unachomwa moto moto, unaanza kuchomwa nywele paka unaisha pi. Lakini baada ya kurudi kwenye kusudi, nikaanza kutumika kwa furaha. Haleluya! Kweli huduma ni ngumu, lakini natumika kwa furaha, natumika kwa amani, natumika kwa ushindi. Alafu ili eneo la huku kwetu hakuna hata wanayekuja kudandia aseme kwamba wacha na mimi niige huduma kama ya Glory. Hakuna. Aiga one, aiga one, atapigwa katafunua moja na mchawi mmoja tu, aiga one. Kwa hiyo nikajifunza hili neno linalosema nirudieni, na ndo kichwa chetu cha somo, nirudieni mimi. Bwana anasema nirudieni mimi. Rudi kwenye kusudi. Haleluya. Rudi kwenye kusudi. Unakuta watoto wana changamoto, wasaidie hata kama si wako, wazungumzishe, wakaripie, wakemee, usiwaache. Tunazalisha kizazi cha aina gani tukibaki kusema mimi ni wa dini hii, huyo mwingine mimi ni wa dini hii, haya mwingine mimi ni wa dini hii? Jamani, Yesu anakuja, atakuta tunaendelea kuvuta tu kwamba mimi ni wa dini hii, kwamba mimi ni wa dini hii. Inakuja kweli? Tutakosea. Leo Bwana anatuita turudi, kila mmoja arudi kwenye kusudi, kila mmoja ale kwenye hili somo.
Mpaka tutakapoingia kwenye maombi yale ambayo sasa tunajiandaa kuyatangaza kabisa. Tamani kila mmoja arudi tayari. Vipengele vinazidi kuongezeka ambavyo vya siku hiyo tutakapoomba. Mwisho wa yote tutaomba Mungu atupe neema turudi sasa. Rudi kwenye eneo lako, rudi kwenye karama yako, rudi kwenye lile eneo uliloitwa. Rudi, hautaona ugumu wa huduma. Saa zingine mwingine anang'ang'ana kuwa mchungaji, kumbe sio mchungaji. Ndio maana inafika mahali anafunga kanisa. Kwa sababu gani? Hapa ameenda yeye kama yeye, lakini ule mchungaji aliyeitwa na Bwana, hata kama ni pachungu kiasi gani, atapita kama moto, atapita hapo hapo, atakuwa na moyo wa uvumilivu, atasima. Kila mmoja arudi kwenye karama aliyoitiwa na Bwana. Ndani ya kurudi kwako, moja, wewe ni mwalimu nyumbani kwako, kaa na watoto wako. Nani akulelea watoto wako? Bwana anakukumbusha leo, turudi, tuanze kurudi kwanza. Sisi watu wazima ndo urejesho wa watoto itakuwa ni rahisi. Hebu angalia hapa kwenye huu mstari wa 7, tokea siku za baba zenu mmegeukia upande. Tokea siku za baba zenu mmegeukia haya upande mwingine kabisa, upande wa dhambi, upande wa mabaya. Unakaa nafasi ambayo sio yako, unakaa kwenye eneo ambayo sio lako. Bwana leo anakuita, using'ang'anie kiti ambacho sio chako, hapo sio kwako, na kama sio kwako unakumbushwa kurudi. Somo letu linasema rudini. Bwana anataka turudi. Haya, uko na daftari lako na uko na kalamu yako. Hebu angalia Zaburi, Zaburi 30:11. Zaburi 30:11. Tasoma kwa msaada wa Bwana. 30:11. Umegeuza msiba wangu kuwa ngome, umeniondolea huzuni yangu, kunijadili furaha tele, kunijalia furaha tele. Nitarudia. Umegeuza msiba wangu kuwa ngome, umeniondolea huzuni yangu, umenijalia furaha tele. Umeniondolea, umegeuza msiba wangu kuwa ngome. Kumbe ni kweli tulikuwa na msiba. Wanawake wenzangu, mtaniunga mkono. Kubeba mimba ya mtoto wa kiume ukamzaa mtoto wa kiume ni jasho, ni jasho. Kama wiki 3 hivi zimepita, niliitwa hospitali, mama anamzaa mtoto wake wa kiume, kuja kupima ana homa laini. Hali ni ngumu. Umeona? Mtoto wa kiume ana mambo. Mtoto wa kiume ana vitu vingi sana. Mtoto wa kiume ana changamoto nyingi sana. Huwezi kulinganisha na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anapozaliwa na mtoto wa kiume anapozaliwa ni vitu viwili tofauti. Hata kama ukisema mtoto wa kiume, wa kike alikuuma sana kuliko mtoto wa kiume, hebu tafuta huo utafiti na kwa watu wengine. Mimi nishayukaga na madaktari, nikauliza mbona ni tofauti ya uchungu? Mbona maumivu yake ni tofauti? Nikana kwamba na wao wakanieleza kibiology. Mimi nikajua huyu mtoto wa kiume ni baba wa boma. Kwa anaanza kuwindwa toka akiwa tumboni mwa mama yake. Anaanza kupata shida toka akiwa tumboni mwa mama yake. Hivyo hakuna mwanamke anayetamani mtoto wake awe shoga. Hakuna mwanamke chini ya jua hii mwanamke wa aina yoyote wa kabila lolote Afrika yetu, aise, hata nje za nchi, sidhani hakuna mwanamke anayetaka mtoto wake awe shoga. Hakuna mwanamke anayejisikia amani mtoto wake awe mvuta bangi. Hakuna mwanamke anayejisikia amani mtoto wake awe mlevi, sijui awe mwizi. Hakuna. Wanawake wote tuliomngoja Bwana tunatamani kuona ushuhuda kwa watoto wetu. Tunatamani kuona fahari yetu kwa watoto wetu. Tunatamani sana. Mzazi anafurahia mno. Okay. Mama yangu mzazi Mimi ni mtoto wa kike, lakini mama yangu mzazi anasemaga, Glory umeniheshimisha sana. Namwambia mama, unasema nini? Na mama yangu hajaokoka, lakini anasema mwanangu umeniheshimisha. Natembea kifua mbele, natembea napokea habari njema za kule na kule, napigiwa simu na watu, watu wananifuata hapa na simu zao, wananiambia angalia mtoto wako, angalia yuko hapa, yuko kwenye chaneli hii, yuko hapa Promover, yuko hapa mtoto wako, yuko yani, mwanangu umeniheshimisha. Ni aibu sana ningesikia mwanangu yuko kwenye madangulo ya kujiuza. Ni aibu sana ningejisikia mwanangu yuko moja mbili. Yaani mama huyo mzazi anasifia mtoto wa kike. Je, mtoto wake wa kiume anasikia fahari kubwa kiasi gani? Mtoto wa kiume ndio mwenye boma. Mtoto wa kike anaondoka anaenda kujenga boma mahali pengine. Sasa kama anaenda kujenga boma mahali pengine, ina maana anaondoka, mtoto wa kiume ataleta mwanamke pale, atapata uzao pale. Haleluya. Kama mama yangu mzazi ananiambia nasikia fahari, nasikia furaha, nasikia amani, nasikia utukufu, hajaokoka lakini anajivuna. Nikamuuliza siku moja, nikamwambia hivi mama, kwa mfano sasa hivi ukipewa taarifa kwamba mimi nimekamatwa ugoni mahali fulani, mimi najiuza mahali, akaniambia usiseme tena, hizo ni taarifa mbaya sana. Kwa hiyo nikagundua wanawake wote tunapenda matokeo mazuri kwa watoto wetu. Ikiwa ni mtoto wa kiume ni mwizi, si mama anapenda, si mama anafurahia, si mama anaona ni nzuri. Hapana, ni kwamba amekosa namna ya kufanya. Ndiyo maana nakuita kwenye haya madarasa tupeane mbinu. Wenzako tulipigana hivyo vita na tumekuwa washindi. Mimi kaka yangu mpaka leo hii amebadilishwa na jina, ni mtu mzuri sana, ni mtu mkubwa sana. Umeona? Ni kwa sababu gani? Nilipata mbinu na Yesu akanikalisha chini namna ya maombi ya kufungua waliofungwa. Nirudieni mimi. Yesu anatuita turudi. Using'ang'anie hapo. Using'ang'anie kusema kwamba mwanangu ni mvuta bangi, mwanangu ni teja, mwanangu ni mlevi, alafu ukaamua kuishi hayo maisha ya kukubaliana mtoto wako kuwa mlevi. Hapana bwana. Mimi leo watu wa usalama wangeniambia kwamba hivi Glory, mtu gani ambao unamhukumu? Mimi nakuhukumu wewe ambaye umeamua kuridhika mtoto wako awe teja, umeamua kuridhika mtoto wake awe vile na vile, kwa sababu kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Kaka yangu alikuwa anakunywa pombe, siwezi sema. Kaka yangu alikuwa anachanja mamichanjo yote. Kaka yangu alikuwa, mi niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tulianza hatua kwa hatua. Leo sasa hivi ndio anayesapoti huduma. Leo sasa hivi nikikosa nauli ya kuja kurekodi vipindi, ananiambia umekwama wapi mama? Sema bana, sema nikusapoti. Umeona? Amekuwa mtu mwema sana. Yesu anaweza kuvunja vunja likuni libichi, lisamaki libichi. Yesu anaweza kulikunja samani, lisamaki likavu. Lisamaki limekuwa likavu kabisa. Lisamaki limekuwa likavu kabisa. Yesu anaweza kulikunja bila hata maji, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usikate tamaa, usikate tamaa. Mtoto wangu mlevi analala kwenye madramu ya pombe. Usianze kumtangaza, unampa utukufu shetani. Hujamzaa mtoto wako wa kiume awe teso. Hujamzaa mtoto wako wa kiume awe teso. Sikia hukumu kwenye kilindi cha moyo. Hiyo ni roho inamtesa. Yesu anasema rudini, njoo. Njoo tukae pamoja. Njoo tujifunze haya masomo. Njoo tushibishwe na Yesu. Njoo tupangiwe muda wa mfungo. Tuingie kwenye mfungo, tulie, tuomboleze. Mahali tutakapokutangazia kwamba leo tutakuwepo, funga safari, njoo. Yesu ana haja na wewe. Anakutaka ufungue mdomo. Usiogope kutishwa kwao.
Umeona hapa kwenye Zaburi ya 30 mstari wa 11, umegeuza msiba wangu. Ni wewe unasemeshwa, mwana wa mfalme Yesu. Hiyo aibu ya mtoto wako ni mlevi, hiyo aibu ya mtoto wako mvuta bangi, hiyo aibu ya mtoto wako ni teja, hiyo aibu ya mtoto wako mwizi. Bwana anasema anageuza. Kikombe kinageuka. Anageuza msiba wako, matanga yako, huzuni yako, anaigeuza. Anaigeuza iwe nini? Iwe furaha. Anakuletea leo mtoto wako kwa upya tena, mtoto wako ambao ni msaada kwenye boma yako, mtoto wako ambao ni msaada kwa taifa lake, anakurudishia. Hiyo roho ni kung'olewa kwa jina la Yesu na kuondoka. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Ni kuing'oa, haina mamlaka. Iachie watoto wetu. Kila uharibifu na roho, kila uharibifu na roho. Hakuna uharibifu ambao unakujaga hauna roho. Hapana. Uharibifu wowote ule una roho. Ulevi una roho, uteja una roho, uzinzi una roho, uongo una roho, uwizi una roho. Tena kama wizi, unashangaa mtu anaiba mpaka sadaka kanisani. Hiyo ni roho kamili. Hiyo ni roho kamili. Kila uharibifu una roho ndani yake. Jidanganye sasa wewe ukemee. Nakemea ulevi, nakemea, unaukemea ulevi bila kung'oa nani? Kung'oa shina? Hapana, hutaweza. Hutaweza. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Musa anarudi kuwa mwokozi. Musa anarudi kukimbilia kwenye kusudi. Amekuwa mzee sasa, hawezi kuongea. Anarudi kule alikoambiwa yeye atakuwa mkombozi wa Israeli. Leo hatuna hata ushahidi wa kaburi yake. Amemaliza mwendo salama. Haleluya. Amemaliza mwendo salama. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Rudi. Musa alikuwa kule kwa Farao. Musa aliishi kule kwa Farao. Maisha yake yote yalikuwa kule kwa Farao. Kule kwa Farao, akili ya Musa, ufahamu wa Musa, yeye alijua ni mwana wa binti ya Farao kwa sababu alichukuliwa akiwa mchanga. Amri imetokea wauawe. Anaanza kukua, anaanza kujua, alijiona yeye ni mtoto wa binti ya Farao. Anatokea yule mama aliyemlea, anamwambia hapana. Akarudisha kusudi. Ule mstari kwenye Malaki 3:7, rudini. Akarudishwa. Musa akarudishwa kwenye kusudi. Na wewe unaambiwa rudi. Rudi kwenye huduma ulioitiwa, rudi kwenye kalama ulioitiwa, rudi kwenye kampuni ulio. Usifanye kitu bila kuomba ruhusa kwa Mungu, kwamba Mungu, mimi nimezaliwa, niko hapa duniani, nimezaliwa kwa ajili ya nini? Kwa nini niko hapa? Mimi ni mkulima wa aina gani? Usifanye kitu kwa akili yako, utafeli. Na kufeli kunaonekana ni kwingi, kwa sababu mara nyingi tumefanya vitu ambavyo sio vya kwetu. Tumefanya vitu ambavyo sio vya kwetu. Sasa kama tumefanya vitu ambavyo sio vya kwetu, ni changamoto. Tumefanya vitu ambavyo sio vya kwetu, hapo Mungu hayupo, hata kama ni jambo zuri. Ndio maana imefika mahali umeshindwa, ndio maana imefika mahali umefunga kampuni. Pengine namna ya uendeshaji wa ile kampuni ilikuwa upate ratiba kwa Mungu mwenyewe. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kwa hiyo umefanya jambo ambalo sio la kwako. Lile kusudi lako umelidharau. Unajua hakuna kitu kibaya hapa duniani. Eti mimi nimeona hakuna. Yaani kitu ni kutia bidii na kujikubali. Wakati mwanzo wa hii huduma nilikuwa ninaona ni ngumu, nilikuwa ninaona ni fedheha, ina madharau, na nilidharauliwa kila kona. Hata nilipoanza kuingia mtandaoni nilitukanwa matusi yote, watu wakapandisha yeye. Mungu sakanitokea akaniambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwani na shida gani? Akaniambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, niko pamoja na wewe. Haleluya. Kwenye Yoshua 1:9 Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Haleluya. Nilipopewa huo mstari, na huo mstari ndio uliobeba huduma, na huo mstari ndio ulikuwepo wakati ndo ninaitwa na kupakwa mafuta kwenye hii huduma. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Naogopa nini? Katika Yoshua 1:9, naogopa nini? Kuanzia hapo kwenye ulimwengu wa roho nikaanza kuvishwa bunduki, nikaanza kuvishwa makombati mazito mazito, nikasema safi, na yaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Nilivyokubali nikaianza safari, sasa ninaanza kuona wepesi, hata siogopi, hata siogopi. Mungu akikuita, hata kama amekwambia kazi yako wewe ni kufagia kanisa kila siku, ukatii, nakwambia utaifurahia karama yako. Utaifurahia karama yako. Utashangaa zile baraka, unaenda kulima unapata mazao, unafuga, unashangaa utajiri wako uko pale kwenye kufagia kanisa. Lakini sasa leo dharau si ni nyingi. Yaani mimi kabisa ni tena nilipoanza kusoma watu wakaanza kuongea, yaani unasoma kisa mwalimu wa Sunday school. Hey, madharau. Lakini sasa hivi hakuna anayedharau, hakuna. Kwanza kunipata tu kwenye ni adimu, sipatikani kwa urahisi. Ananipataje? Mwingine anatamani nikafundishe walimu kanisani kwake, ananipataje? Mara Mwanza, niko Kigoma, niko wapi, niko Biharamulo, niko wapi, tena kwenye machaka, niko Gamboshi, mapolini huko, saa ngapi atanikuta? Nimeshakuwa adimu. Nimetambua, nimerudi kwenye kusudi. Bwana anakusemesha wewe uliong'ang'ania karama ambayo sio yako. Bwana anakusemesha wewe, ni wewe. Wewe eti ndio unasemeshwa, wewe unayeniangalia, wewe unayenifuatilia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ndio unasemeshwa na Roho Mtakatifu. Rudi, usimkatie tamaa mtoto wako, rudi. Bwana anasema amegeuza msiba wako kuwa matanga. Amegeuza msiba wako, umegeuka kuwa ngome. Amegeuza huzuni ya mtoto wako, ameigeuza. Nimetangulia kuambia hakuna mwanamke ambaye anatamani kuona mtoto wake, au hakuna mwanamke anayependa kijana wake akaoe mshangazi. Hamna, hamna. Hakuna mshangazi. Hamna ndugu yangu. Hakuna, hakuna mshangazi. Yesu hakuna, hakuna mwana, yani kabisa amesomesha mtoto, amehangaika, mtoto amepata maisha yake, amejijengea pale kachumba kamoja, mtoto ameshafikia umri wa kuoa, alafu anakuja kutambulisha mwanamke mkubwa kuliko wewe mama yako. Hamna, hamna, mimi siwezi. Hamna, hamna, ya hakuna mwanamke anayetaka. Mama mmoja akaniambia, hivi unavyopiga kelele hivyo na watoto wa kiume, je, ikitokea umekuja kutambulisha na mshangazi, huyo mshangazi mwenyewe anapitia wapi? Hebu aje kama ni jasiri. Aje. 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 Umeona? Tumeambiwa kwamba sisi ni walinzi kuta za Yerusalemu. Aje. Aje. Kwanza sasa hivi na mpango wa kuwatafuta mashangazi na kuambia achieni watoto wa kiume katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa kama mimi ninakasirika na mwingine akakasirika na mwingine akakasirika, saa zingine tunawafuata kabisa. Tunaita watoto wetu wa kiume, njoo mwanangu, hii ni mshangazi umetoka nalo wapi? Kwa nini? Unajua wanasikilizaga. Ukamwambia madhara ya kuoa mshangazi, ukamwambia madhara, ukazungumza naye, mwanangu, hatima ya maisha yako ni nini? Unaoa mshangazi mwanangu, mwanangu umeamua. Alafu sasa hivi watoto wangu wa kiume mnajua kuniaibisha mimi, lakini najua Yesu anawakomboa sasa. Umefika wakati wa kuwakomboa. Mashangazi lina gari yake pale, linachukua mtoto wa kiume, mtoto wa kiume naye yana anaenda kama lindonya fulani hivi. Anaenda kulelewa pale. Sasa mimi siogopi, mimi siogopi. Mimi namfuata huyo shangazi na magari yake. Naambia sikiliza mama, unafanya vibaya.
Wewe una watoto wako wa kiume? Ni nao. Huoni kama huyu ni umri wa mtoto wako? Huoni kama ni aibu? Haya unaoyafanya, je, na watoto wako? Haya tufanye sasa hivi dakika hii, mtoto wako aje kuletee mama yako kwamba mama huyu ndo mkwe, umri wa mama yako, utakubali? Unajua saa zingine tuendeni na elimu ya kawaida kabisa, lakini mamshangazi yamekaa vizuri sasa hivi, yameoa watoto wetu, ni kwa sababu hakuna anayelia, hakuna anayekaripia, hakuna. Jamani, mtoto wa kiume ana masikio. Sijawahi kukumbana na hiyo ya mshangazi, lakini imeshaanza kuja, najua nitakumbana nayo. Nikikumbana nayo nakwambia nitakuletea hapa mezani kwamba mtoto, mfano nitakuletea mfano. Mtoto kijana ni huyu hapa, alikuwa ameoa mshangazi na mshangazi amemwachia kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho kama roho nyingine. Ulishawahi kuonaga mshangazi anafunga ndoa kanisani? Ulishawahi kuonaga? Hebu niambie, shuka hapo na komenti zako kwamba kuna ndoa mchungaji aliifungisha mwanamke. Achana na hizi ambazo tunaziona mtandaoni, watu wanatafuta kiki, watu wanatafuta nini, kila mmoja ana mawazo yake. Achana na hiyo, achana na hiyo. Nataka ile ya uhakika kabisa. Mshangazi ana miaka 60 70, kavulana kana miaka 19 na miaka 20, mama na miaka 45, alafu kavulana kana miaka 18 20. Niambie, mchungaji akaifunganisha hiyo ndoa, alafu akasema nendeni, Bwana yuko pamoja na nyinyi, nendeni. Mtaniambia. Hebu niambie, comment hapo chini, shuka hapo na comment yako, niambie. Tuone wapo kuna mchungaji ambaye anaweza kuidhinisha ndoa ya mama mtu mzima na katoto kadogo? Hakuna. Ila hizo ndoa zipo, ni huko mtaani, ni huko mtaani, ziko tunaziona. Mimi sijawahi kuiona na simuliwa. Siku nikiiona nitamfuata yule mama, nitamfuata na kumwambia mama, ona aibu, ona aibu na Yesu akukemee leo. Mwachie huyo kijana, mwachie. Mbona wako tu wababa wengi? Wababa mbona wako wengi tu jamani, watu wazima. Wewe ukikaa umejitunza, Mungu atakuletea kujitunza mtu mzima kama wewe. Achana kuhangaika hangaika, hii ni aibu. Lakini sanane akemee, hayo ni aibu, hiyo ni mateso. Umeondoa nini? Umegeuza msiba wangu. Daudi anamwambia Mungu, umegeuza msiba wangu, umeugeuza. Huo nao ni msiba. Mtoto mdogo miaka 20, miaka 25 anakwenda kuwa mwanamke wa miaka 50. Ni msiba. Hapo tusitiane moyo, usinitie moyo. Usiseme hapana bwana mwalimu. Mimi najua hapo wamama mtaanguka kome, msinitie moyo. Kwanza mimi nikikuona na kama kuna sheria mimi nakupeleka polisi kufungwa kabisa. Nakaa na mtoto wa mtu, mtoto ana miaka 25 ndo ameanza maisha. Wewe una miaka 50 ulishacheka zote zikaisha. Wewe Bwana anakuona. Hatujazaa watoto kuwa mashangazi. Hamna. Tumekataa. Yoshua 1 inasemaje? Mstari wa 5. Yoshua 1:5. Bwana anasema nirudieni. Embu rudi. Rudi mwana wa mfalme Yesu. Rudi. Rudi na kuomba. Rudi. Rudi, Bwana ana haja na wewe. Kizazi chako ni cha muhimu sana. Maisha yako ni ya muhimu sana. Hata sasa Bwana amekusaidia. Hata sasa Bwana amekuwa upande wako. Haleluya. Rudi, rudi. Unapofanya vituko, Bwana anakuwa na makasiriko sana. Rudi kwenye kusudi, rudi kwenye kusudi. Ulipomzaa mtoto wako wa kiume, hakikisha kwamba umemaliza mwendo salama na yeye. Usimwache shetani akalaruararua. Usimwache adui akampetapeta mtoto wako. Ni fahari sana kwako. Yoshua 1:5. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Ndani ya ule wito, rudi kwenye kusudi, rudi kwenye malezi ya mtoto, rudi kwenye kumwombea mtoto wako, rudi kwenye kumuonya mtoto wako, rudi kurejesha kusudi la kimungu. Bado hapa kwenye Yoshua 1:1 ngapi? 1:5 unapewa matumaini tena. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Hakuna mtu bangi atakayeweza kusimama mbele yako. Hakuna mtu uteja, hakuna mtu ulevi, hakuna mtu nini, mtu mavitu gani sijui ajabu ajabu hivyo. Hakuna. Hayatasimama kwa mtoto wako, hayatasimama. Bwana amekushika. Ukiamua kurudi, hii ni ahadi ya mtu ambaye ametaka kurudi. Rudini. Mligeuka upande mwingine na baba zenu, leo rudini. Kichwa cha somo letu nasema nirudieni mimi. Unaitwa rudi. Nakwambia ukirudi kwenye eneo lako, ukirudi kwenye kusudi la kimungu, utakuja kunitafuta na kunipigia simu na kuniambia, mwalimu, ulinisaidia sana. Utafanya kazi na Mungu, hautafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Utafanya kazi na Mungu na utukufu wake utakuwa pamoja na wewe, na neema yake itatembea na kusudi lake litakuvaa na kuambatana pamoja. Rudi, rudi. Kwenye kurudi kwako unaweza ukarudi, alafu mapito yakawa makubwa, bado Bwana atapita na wewe kwenye moto. Bado Bwana atapita na wewe kwenye moto. Mungu wangu hajawahi kuniacha. Sijawahi kuaibika. Hapana, hapana, hapana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa vile utakavyojigrade mwenyewe ndivyo itakavyokuwa. Utakavyojinenea kwenye kurudi kwako ndivyo rudi na useme ninarudi kwa Bwana na uzao wangu wote, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne, na uzao wangu utainuliwa juu sana. Anza kuwatabiria watoto wako mambo makubwa. Mama bora sio bora mama, kuwa baba bora sio bora baba. Anza kutamani kusudi la Mungu, anza kutamani. Ngoja nikwambie kitu kingine. Marafiki wa upande wa giza huwa wanakuja kutaka ukaribu na sisi kwa ukaribu sana. Wanakuja kwa siri. Piga mtandao wa siri, utandike. Piga lile kwenye magrupu yetu ya maombi ya maombolezo ya mtoto wa kiume. Sisi tumesimama sana kupiga kusudi la malango ya giza la siri. Hawa maajenti wa siri wanakuja kukaa na sisi kwa siri. Wanakuja katika hali ya damu na nyama, anaonekana kama ni mtu wako wa karibu. Amebeba hila. Amebeba hila. Na kama amebeba kitu, yeye ni agent na ameamua kuwa mwana wa kina Mzamzamu kabisa, na yuko huko. Kwa hiyo kwako wewe anakuja kama mwana wa Mungu, lakini kiukweli amebeba chata ya mashetani, amebeba chata ya Lucifer. Kwa hiyo anafanya kazi ya Lucifer kwa siri. Siri nyingine usimwambie jirani yako. Mchawi yoyote hawezi kupata nafasi ya kukuloga kama hajasikia maneno kutoka kwa kinywa chako. Hiyo kitu nimefuatilia sana, hiyo kitu nimeona sana. Yaani ili uharibikiwe jambo, alikusikia unapiga simu, halo, napiga simu labda mfano labda nampigia director wangu, halo director wangu, naomba unishauri jambo. Nini mwalimu? Mimi nilikuwa nawaza tuandae kipindi fulani, naona Roho Mtakatifu ananisemesha, na hata usiku nimeota 1 2 3, Roho Mtakatifu ameniambia niandae kipindi fulani kwa ajili ya jambo 1 2 3. Director wangu ananiambia sawa madam, sawa, haina shida, na Mungu akutangulie. Kumbe lile likarimanzila lilikuwa mahali linakusikiliza katika hali ya damu na nyama. Kwani hayo malengo yatakuwepo? Ghafla director ananipigia simu, mwalimu, sitakuja Arusha. Kwa nini? Naenda Mzambiki. Kwa nini? Nakwenda kufanya kazi kule. Tulikubaliana unakuja tuje turekodi vile vipindi. Naenda. Usimchukie, sio yeye. Yale mazungumzo yangu mimi na director kwa simu, yule ambaye amekuja kama rafiki yangu nyumbani kwangu, yule ambaye amekuja kama rafiki yangu kwenye kampuni yangu, yule ambaye amekuja kama mtu wangu wa karibu, sieti Huyo aliyekuja kama hivyo mtu wa karibu na mimi, kumbe ni agent wa siri. Anachukua yale maneno, anaenda na anajua tena. Nikikata simu ananiambia, kwani uko unaongea na nani? Nilikuwa naongea na fulani. Oh, lakini kweli mwalimu umefanya vizuri, unataka kurekodi kwa habari ya maombi ya vita ya urejesho. Bwana, ni vizuri zaidi tukamuomba Mungu kwa habari ya urejesho wa watoto wetu. Okay, mwalimu uko vizuri sana. Usiku linavaa mavazi yake, pyu, linasema, linaondoka, linakuacha hapo, limekupiga uchawi wa kutosha. Likishaenda linasema, sikiliza, mpango wa mwalimu ni huu na huu na huu. Wanakublock ghafla, wanaharibu ile mipango. Kwa hiyo hiyo iwe siri yako, simwambie jirani yako nimekuambia. Chunga sana mambo simu zako unazopiga, chunga sana marafiki zako ulio nao. Ukitaka kuona mwalimu anamaanisha nini, fanya hivi, zoezi kidogo tu. Hao marafiki zako wachukue wote wote hao ambao mnakula, yani chukua wale mlioshibana, waandike majina. Chukua sadaka yako, chukua bahasha yako, weka kwenye bahasha yako, weka kwenye mto wako unaolalia. Jambo la kwanza, jisamehe wewe, usijihesabie hukumu tena. Jambo la pili, omba msamaha. Tumia kifungu cha Isaya 1:16. Jiosheni, jitakaseni, jitakase. Alafu maombi ya kawaida mafupi tu, ya kawaida mafupi tu kabisa. Tena hata sio lazima umefunga. Alafu mwambie Mungu maneno haya. Mungu, mimi nalala, niko na haya majina ya hawa watu, nataka nione nani anayenitafuna kwa siri. Alafu paka unapitiwa na usingizi, uwe hauna hila yoyote kwenye moyo wako. Alafu utatembelewa na mtu mmoja anaitwa Malaika Gabrieli. Atakuja atakueleza. Atakuja atakwambia, oh, nimetumwa na Mungu nikwambie. Atamchukua huyu atamleta kwako. Umemuona huyu? Kazi yake ni hii na hii na hii. Umemuona huyu? Kazi yake ni hii na hii na hii. Umemuona huyu? Kazi yake ni hii na hii na hii. Umeona? Sasa utakapokuja, hicho ndicho mimi kimenipunguza kilo. Kwa sababu nilivyowaona watu ambao sikuwahi kufikiri kabisa kama wanaweza kuwa kwenye madhabahu za namna hiyo, alafu baadaye wakaanza kujidhihirisha kawaida kabisa kwenye hali ya damu na nyama. Ilinitesa, muda umeenda, na sasa ikanilazimisha nichukue maombi ya siku 40. Na sasa mbele yangu bado nina safari ndefu, kwa sababu kama nimezungukwa na miba natoka mimi. Kama nimezungukwa watu hao tunaokula nao na kunywa nao tayari ni miba, inakuwaje? Kwa hiyo utafunuliwa. Ukishafunuliwa, mwambie Roho Mtakatifu namna ya kuishi. Tuko kwenye ulimwengu wa shida. Yesu alikuwa anayaona, ndio maana alisema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwenye huu ulimwengu ni changamoto. Sikiliza utu wa ndani. Kuanzia kwenye hayo mafunuo mimi nimeanza kusikiliza utu wa ndani. Nikiwa hata nafanya kazi na mtu, nasikia moyoni, moyoni, hata kama ni wa imani nyingine, hata kama ni wa dini nyingine, lakini nasikia tukafanya naye kazi au nimuite kwa ajili ya kazi fulani fulani pale nyumbani kwangu. Nikisikia huku chumbani kumenipa tiki, nafanya kazi na huyo mtu kwa amani sana, kwa amani mno, hata kama hajaokoka. Huyo Bwana amenipatia, huyo ni wa kwangu, Bwana amenipatia huyo kuwa Barnaba wangu. Tumepoteza muda na kuishi na miba na michongoma. Kwenye ofisi zetu tumeajiri watu wa miba na michongoma. Sisi tumeokoka, lakini tumewaajiri watu wa malango ya kuzimu, wanatutafuna. Huwezi kuendelea. Wewe unaomba, unategemea Mungu katika roho na kweli, mwenzako anategemea uchawi, na ndiye anayechukua taarifa zako kupeleka kule kuzimu. Kwa hiyo pointi yangu ni ili ulogwe, mtu huyo anajua taarifa zako. Ili ulogwe, huyo mtu anajua taarifa zako. Anza kuzichunga sana taarifa zako.
Anza kuwa msiri, usiamini kila mtu, mwana wa Mungu. Pengine sasa hivi wewe ungekuwa na makampuni makubwa, pengine sasa hivi wewe ungekuwa mtu mkubwa sana, pengine sasa hivi wewe ungekuwa na mashule ya kutosha, lakini ni aina ya marafiki ulionao, aina ya marafiki ulionao. Pengine mtoto wako wa kiume alikuwa awe meneja mkubwa wa kampuni fulani, alikuwa aanzishe kampuni fulani, lakini amekamatwa kwa sababu tu ya aina ya marafiki ulionayo kama baba, aina ya marafiki ulionao kama mama. Tujitahidi sana. Amani ya kweli inatoka kwenye vilindi vya moyo. Kwenye kilindi cha moyo wako ukisikia amani, ujue huyo rafiki unaye ni wa kweli. Hata kama hajaokoka, wakati utafika atampa Yesu maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumebunguliwa, tumebunguliwa na vijidudu ambavyo tunaishi navyo kwenye maboma yetu, na vijidudu tunavyoishi navyo tukijua kwamba hawa ni watu salama, tukijua kwamba huyu ni rafiki yangu salama. Chunguza sana namna ya kuwa na marafiki. Haleluya, haleluya. Lakini nikushauri mimi, rafiki yako wa kwanza ni Yesu. Mungu Baba rafiki yako wa kwanza, Mungu Mwana rafiki yako wa pili, Mungu Roho Mtakatifu rafiki yako wa tatu. Usiache mambo yako wazi wazi. Yesu anasema nirudieni mimi. Unaitwa rudi, rudi. Kwa hiyo kwenye eneo la uchawi, hapo ulipokwama, uliuza CV yako, uliuza maneno, uliuza. Chukua karatasi yako, weka na sadaka yako, chunguza marafiki ulio nao. Kwenye magrupu yetu sisi, ninatamani sana kila mmoja awe mwombaji, kila mmoja awe msomaji wa Biblia, kila mmoja awe mfungaji. Kwa wiki tenga muda, ni siku 2 za mfungo, funga. Kwa mwezi tenga muda, ni siku 3 za mfungo, funga. Ni Yesu peke yake anayeweza kutujibu mahitaji yetu. Ni Yesu peke yake ndiye anayetunenea mambo mazuri. Huyo ndo rafiki wa kweli. Ndio maana alisema sitakuita mtumwa tena, bali wewe umekuwa rafiki. Kumbe hapo ulipochanganyikiwa ili ulogwe, mtu alisikia maneno. Na ndio maana wote wenye roho za giza, wote maajenti wote, wawe wasiri, wawe wawazi, wawe wa chumbani, wawe wa sebleni, wawe wa wapi, wawe wa kule, wawe wa kuzimu, wawe wa duniani, wawe wa mashuleni, wawe wa wapi, ili mradi ni agent. Wana masikio marefu sana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani anataka asikie kila kitu. Unaongea na simu haimuhusu, anajipitisha pale. Hiyo ndo kazi yake. Hata leo kabla hujafungua hii klipu, uliongea na simu zako za muhimu kwa watu wangapi? Na nani alikuwa anakatiza hapo? Hebu chunguza. Alafu piga huo mtandao wa siri, uone kama hajalipuka mapepo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wana masikio kidogo yani anaacha hata kazi yake alikuwa anafanya. Yuko tayari kuunguza ugari, yuko tayari kuacha kufua, yuko tayari kuacha lile na lile, anataka kusikilize. Wewe unasema huyo mtu yuko vizuri. Mimi kwenye maisha yangu ndicho kilichonichelewesha sana kwenye maendeleo ni hapo. Baada ya Roho Mtakatifu kunifundisha na kunionya, nimeshaanza kuwa na kibubu kwenye moyo wangu. Nina mambo haya ni ya kwangu, nina jambo hili ni la kwangu. Aisee, hakuna mtu anayenisikiliza simu zangu. Nina simu za private zote naziandika, na watumia message wote, nawaambia kila mmoja namtengea muda wake. Namwambia wewe nitaongea na wewe siku fulani na tarehe fulani, wewe nitaongea na wewe saa fulani, wewe nitaongea na wewe saa fulani. Na hayo mazingira, mimi nakaa Arusha, niko tayari kutoka Arusha kuenda Moshi vijijini, nikiwa nimeitenga siku yangu kwenda kwa watu ambao hawamjui, nikiwa nimeitenga siku yangu ninaenda kukaa kanisa fulani, ninaenda kukaa eneo fulani. Toka nimeanza utaratibu huo, mambo yangu yananyoka sasa. Atanipata kwa lipi? Ndio maana unakuta vitu vyangu vinakuwa ni vya kushtukiza. Nataka kufanya hivi, ni chap chap chap, kimesha kuwa tayari. Mtu anasema Amewezaje? Ina maana hicho kitu amekifanya kwa siku moja tu, kilikuwa na maandalio. Na ninapoingia kwenye maombi, naombea simu yangu. Simu yangu mimi naiombea. Simu yangu ninaiombea. Simu yangu ninaiweka magotini kwa Mungu Jehova. Simu yangu mimi ninaenda mbele za Mungu na hii simu yangu ninaanza kuiombea katika jina la Yesu. Haruhusi mtu mwingine kuyasikia haya ninaoongea na huyu mtu. Katika naombea mpaka maiki. Nimeanza kuona mabadiliko yako makubwa, kufaulu kupo kukubwa. Kumbe mchawi ili awe mchawi kwako amekusikia. Na alafu hiyo ni mbinu ya simu, lakini wana mbinu nyingine. Kumbuka kwamba alikuja kama rafiki yako wa karibu. Dada za kwako nzuri, mnaendeleaje? Salama. Hivi jana ulikula nini? Anaanza kukupeleleza. Amekushindwa kwenye simu, anakuja kwenye hali ya kawaida, anaanza kukupeleleza. Sasa anapokuja kuanza kukupeleleza, wewe shtuka, usitoe mambo yako. Hiyo tabia iko sana mikoa fulani. Yaani mtu yuko tayari kukaa na wewe, anakupeleleza na mimi nawaambiaga live tu, hata kama ni watumishi wenzangu, mtu amekuja, hey, Glory, hey, namwambia hiyo iko nje ya uwezo wangu, siwezi kujibu. Mtu mmoja akaja akaniambia, Glory, hivi unawezaje kuendesha huduma na we mtoto wa kike na huduma zina magharama makubwa namna hii? Anataka nimwambie ili apeleke taarifa kule kuzimu. Tena alivyoniambia tu vile, nikamkazia jicho, nikamkazia mpaka macho ya ndani, nikaona ile chawi tu. Nikamwambia siwezi mimi kukujibu. Kwanza mimi mpaka mtu aje aniulize au amejipanga. Lakini yule baba nilimwambia kabisa, nikamwambia stop. Unaonyesha msimamo. Haijalishi naye kuuliza uliza na kufuatilia. Sasa unavyoniuliza kuna mia unanichangia. Unavyoniuliza kuna nini? Kwa mfano kwenye aibu yangu kuna nini? Kumbe ndo huyo huyo kisha aibika anatoka anapeleka maneno mtaani. Fulani ameachwa leo, fulani vimepanda vimeshuka. Moyo wangu siku hizi una kibubu. Una kibubu. Nina kibubu mwenzako. Nina kibubu. Kwenye moyo wangu kuna kibubu. Siwezi kuzungumza mambo yangu yote. Hata kama naenda kwenye huduma siwezi kutangaza. Kama haiko Promover TV, kama haiko Promover TV sitangazi. Na kibubu. Taona tu niko na begi naondoka. Mwalimu, naenda wapi? Naenda kwenye, sijui kuongea uongo. Naenda kwenye huduma wapi sijui. Wapi? Kwani unaniuliza wapi ili unichangie? Unaniuliza wapi nikatie tiketi? Unaniuliza, anakuuliza unaenda kwenye huduma wapi na kilomita ngapi ili apindue gari njiani. Mungu akupe fahamu na neema ya kuelewa. Haleluya. Nenda tofauti na majira ya malango ya giza. Anakuuliza, mwalimu, unaenda kwenye huduma? Ndio. Unaenda wapi? Naenda Tabora. Tabora sehemu gani? Uyui. Unaenda kufikia wapi? Mahali fulani. Nakwambia hata gari hujapanda. Umepigiwa simu na yule mchungaji. Mama mchungaji amekufa, huduma imeahirishwa. Umepigiwa simu na mchungaji, samahani, tumeahirisha huduma. Nini? Mwalimu, unaenda wapi kwenye huduma? Wapi? Unataka ujue ili unisaidie nini? Huyo harudii tena. Vile utakavyojiwekea umakini wako kwenye ulimwengu wa roho, hakuna giza itakayokufuata. Wewe ni nuru. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na Yesu alisema hata kuita mtumwa tena, bali umekuwa rafiki yake. Kwa hiyo wewe ni rafiki ya nuru. Hivyo nuru imeingia ndani mwako. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Twende Bwana. Yesu anakuja na ujira huko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake. Twende kwenye kusudi. Kwenye Yoshua inasema, je, si mimi niliyekuamuru mstari wa 9 uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana akupatie moyo wa ushujaa leo. Haleluya. Bwana akupatie moyo wa ushujaa leo. Bwana sifiwe sana. Mungu akupatie moyo wa ushujaa leo. Haleluya, haleluya.
Hata sasa Mungu ni mwamba wetu na kimbilio letu. Rudi na kuomba urudi, na kuomba urudi. Using'ang'anie mahali ambako sio pako. Bwana anasema rudini, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Toka sasa kwenye huo upande ulikogeuka. Bwana anataka kutumie. Bwana anataka kupake mafuta. Bwana anataka kurudisha kwenye kusudi. Ule ufurahie karama yako, ule mema ya nchi kwenye karama yako. Lakini kurudi kwenye kusudi ni kazi. Mwingine anaona aibu kuwa mwalimu wa Sunday school kama Glory. Anaona aibu. Lakini nakwambia mahali ulipochora umechora. Wakati mimi nasoma masomo ya kichungaji, wote walijua kwamba ninakuwa mchungaji. Nikaja nikawekewa na mikono. Nilivyowekewa mikono nikawa mchungaji kabisa mwenye sifa zote. Bado Bwana ananiambia uchungaji kwa ajili ya maono ya wanadamu. Mimi nimekuweka kuwa mchungaji wa watoto na vijana, rudi. Nikarudi kwenye kusudi. Toka nimerudi kwenye kusudi, ninafanya kazi na Mungu. Haleluya. Ninafanya kazi na Mungu. Maisha yangu yote ninafanya kazi na Mungu. Sifanye kazi ya Mungu. Hapana, nafanya kazi na Mungu. Hasara yake ya kuendelea kung'ang'ana kukaa kwenye huduma ambayo sio yako, hasara yako ya kuacha kizazi kinateketea, ndo haya sasa tunayaona. Mabaya yanatajwa kwa watoto wetu, ushoga unatajwa kwa watoto wetu, laana zinatajwa kwa watoto wetu. Sifundishi hilo somo kwa wakati huu, kwa wakati mwingine Mungu akitupatia neema. Laana inatembea kwenye vizazi vinne. Laana inatembea kwenye vizazi vinne. Unapoachilia ushoga kwenye boma yako, unapoachilia ulevi kwenye boma yako, unapoachilia wizi na uzinzi kwenye familia yako, hivyo ni vizazi vinne umemaliza. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Umetengeneza laana, wakati mwingine haina sababu kabisa, haina sababu, haina sababu. Saa hiyo mtoto wako akiwa anafanya vitendo vya ukatili, amevalishwa roho, haoni. Baadaye atakapokuja kufunguliwa, ataona vile laana ikitembea, ataona shida vile ikitembea, ataona taabu ikitembea. Mungu wa mbinguni atusaidie sana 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 sana. Hata sasa Mungu amekuwa upande wetu. Nikuombe sana, mwana wa mfalme Yesu, simama kwenye kusudi la Mungu, rudi. Tukirudi wote tukashikana mikono namna hii, idadi ya watoto kuzimu itaisha. Sio itapungua, itaisha. Hatujamzalia shetani watoto. Rudi. Biblia inasema tazama naja upesi. Kwenye ile 20 Ufunuo. Tazama naja upesi. Mstari wa 11, na ujira uko mikononi mwangu. Utalipwa nini? Una sifa zipi za kulipwa ikiwa umeacha uzao wako unaharibika, ikiwa unaacha kizazi chako kinaisha, ikiwa unaishi unafanya jambo ambalo sio la kwako? Tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwako. Umeacha kusudi lako. Rudi. Ninaposema, Bwana anaposema nirudieni mimi, na simaanisha watoto wa kiume tu, na maanisha na wewe ambao umeng'ang'ana kuwa mwalimu, kumbe wewe ni mfanyabiashara. Umeng'ang'ana kuwa mtu wa eneo hili, kumbe wewe ni wa eneo lile. Na wewe ndo nasema na wewe. Umeng'ang'ana kusimama eneo hili, kumbe wewe ni mtangazaji. Umeng'ang'ana, kumbe wewe ni famasia. Umeng'ang'ana ili, kumbe wewe rudi. Rudi, anza kuitengeneza kesho yako kwenye ulimwengu wako wa roho. Rudi, Bwana ana haja na wewe. Rudi, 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 rudi mwana wa mfalme Yesu, rudi na kuomba. Rudi tafadhali, rudi. Liko tumaini tena kwenye maisha yetu. Rudi na kuomba. Yesu ana haja na wewe. Yesu anatamani akutumie. Yesu anatamani akupake mafuta. Yesu, kuna kusudi tena. Haleluya, haleluya. Rudi mwana wa mfalme Yesu. Tutakutangazia maombi. Tutakutangazia mfungo. Rudi, rudi. Bado tunaendelea na madarasa haya. Tutakuja kurudi tena kwa kipindi kingine. Na bado baada ya kumaliza haya masomo utasikia tangazo kwenye Promover TV, tunakuita kwa habari ya mfungo.
Kwa habari ya mfungo. Baada ya mfungo tu tutakuwa na hitimisho letu, litakuwa la maombi. Litakuwa la maombi. Haleluya. Rudi mwana wa mfalme Yesu. Bwana anakuita. Bwana anasema rudi mwanangu, rudi uliyepotea, rudi mtoto wangu. Unaitwa, unaitwa kwenye kusudi lake, unaitwa kwenye neema ya Yesu. Anaupenda, anakuita kwa huruma, anasema rudi, njoo, simama kama baba kwenye boma yako, karipia, kemea, onya. Angalia matendo mabaya yanawakuta watoto wako kwa sababu wewe hujasimama kwenye kusudi la kimungu. Rudi, rudi kwenye eneo la malezi. Haleluya. Rudi wewe baba, rudi, acha kuchenga jamani. Tunapokuwa kwenye hitimisho letu la maombi sasa, hapo sasa tutaendelea kukupa taarifa, tutaendelea kukuambia nini kinachoendelea, lakini tamani sana kuwepo, tamani sana kuwa live na Promover, tamani sana, tamani jamani, ni urejesho, ni ile kurudi. Tutarudi kwa Bwana, Tutarudi kwa Bwana. Kumbuka jambo la kwanza kwenye yale maombi yetu, jambo la kwanza itakuwa ni kurudisha vita langoni. Jambo la pili, roho ya upendeleo. Lakini jambo la tatu hivyo, tutaendelea, tutaendelea, tutaendelea mpaka tutafika sasa hapa kwenye kipengele kinachosema rudi, nirudieni mimi. Bwana anakuita wewe urudi, mwana wa mfalme Yesu. Rudi kwenye malezi ya mtoto. Rudi kama baba. Utatusaidia kupunguza kesi za mashangazi, utatusaidia. Rudi kama baba. Unamwachia mwanamke watoto alee peke yake. Unategemea nini? Watoto wa kiume wanatakiwa kukolomewa na baba yao, watoto wa kike wanatakiwa kukolomewa na baba yao. Wewe unakwepaje majukumu? Rudi, tumeambiwa rudini. Hebu rudi na kuomba. Rudi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rudi kwenye eneo kama baba. Na wewe mama, rudi kwenye eneo la malezi kama mama. Na wewe jirani, rudi kwenye eneo la malezi kama jirani. Kila mmoja asimame kwenye eneo lake. Lakini pia watu ambao wanahangaika na mambo ya karama, usiige karama ambayo sio yako. Rudi kwenye karama yako. Muulize Mungu alikuleta duniani kwa ajili ya nini? Rudi kwenye karama yako. Ndiyo maana ya hili neno kwenye Malaki 3:7, rudini. Unarudishwa ndugu. Rudi kwenye kusudi la kimungu. Rudi kwenye kusudi la kimungu. Funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru sana kwa habari ya huu mwito wa kurudi. Tumekubali kurudi Bwana. Tumekubali kurudi Ebeneza. Tumekubali kurudi mwana wa Mungu. Tumekubali Jehova. Tumekubali Bwana wa vita, uliye baba yetu, uliye mwamba wetu, uliye mfalme wa wafalme. Tumekubali. Asante Bwana, maana neema yako tumeiona, maana ukuu wako tumeuona. Asante Ebeneza. Pokea sifa, heshima na utukufu Ebeneza. Mikononi mwako tunajikabidhi tukiomba na kuamini. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.